Alafu pia unajua show hainogi bila watu ambao wakukupigia mistari miwili mitatu. Alafu panapiga story na one of an amazing D, one of an amazing G. Mkali wa kuchana by the way Kilifi, anaitwa Chibo Dee, Chibo DZ.
Kubali rafu beki unayejiamini, natoka pwani ukibana, natokea pwani, bakuli chafu, chakula wa keki ya nini, weka kichwani kwa rap, sina upinzani, walomteka Roma waniteke na mimi, ndo atajua Chibo na Shampuzy tuna roho ya Idi Amini, na haipingiki, haina kiki, wametupa sita hayaandikiki, mchaka mchaka shinja, walishindana wakashindwa.
Napenda sana. Yaani mimi napenda sana nikiwa na Chibo Dee. Mimi nikiishi na wewe nitakusumbua sana. Itabidi hata tutakosana najua siku ya pili kwa sababu mimi napenda unavyochana, unavyokuwa na uwezo wa kupiga ile mistari yani haraka haraka hivi. Unajisikiaje na mwanzo happy 2024 brother?
Anashukuru Mungu pia, happy new year to you pia, na nashukuru Mwenyezi Mungu na pia nashukuru kaunti yetu ya Kilifi 003 kwa gavana wetu mstahiki Gavana Gideon Maitha Mung'aro na Waziri Ruth Dawamasha pamoja na Agneta Karembo na Naftali na MCA wa Shela Ward na viongozi wote ambao wamehusika kuhamasisha hili hafla. Bwana, shukrani sana kama Coastal Elegance, yani imependa sana, imependeza sana. Yani kama tunasemaje, ujue kibongo bongo, hii imeenda mzee na upinzani.
Yaani hii imeenda haina upinzani.
Hii imeenda haina upinzani mzee.
Au sio?
Yeah.
Okay, nimeona by the way performance imekuwa poa, umepiga pia performance, mashabiki kibao, watu wamejitokeza sana leo by the way. Alafu pia kulikuwa na issue ambayo ilikuwa ikitrend sana leo by the way mitandaoni kuhusiana na show ambayo inafanyika Kilifi, ya kwamba kuna msanii ameletwa mkubwa sana wakati sisi tuna uwezo, wasanii wetu wako wengi, wana vipaji na wana uwezo wa kuleta show. Ikawa kuna mvutano mvutano hivyo. Unadhani kuna noma hapo?
Okay, mimi kwanza naweza sema kama mwanaharakati, unajua mimi wasiko guu mosi guu pili, lakini wa kila kitu nakaa kama wakili. Kuweka sawa tu kwamba okay, katika tamasha liloandaliwa liletwa msanii wa Tanzania ambao lilifanyika upande wa pili, lakini katika upande wa serikali unajua watu wako na love na serikali ya 003. Ushanaelewa? Saizi ni muda wa maendeleo, sio muda wa kupinzana kama upinzani. Hilo tuliweke sawa. Huu ni muda wa maendeleo, na kama ni muda wa maendeleo tunaleta hoja pamoja, tunafanya kama wanakilifi kwa pamoja. So wanakilifi wamedhihirisha kwamba wako na love na gavana wetu, wako na love na uongozi, wako na love na sanaa ya kwetu. Wamekuja piga vibe moja kali kwa wasanii wote ambao wamekuwa kwenye stage leo hapa Botwani, yani wamefanya show ya kuua, alafu my brother, big brother Susumila legendary Kanali akaja akaua kabisa. Kwa hiyo imekuwa ni ya upendo zaidi, na naamini narudia ile kauli kwamba hii imeenda haina upinzani.
Imeenda ina upinzani. Yeah. Bana ndo kauli ambayo wanatufungia nayo one of an amazing D Mr. Chibo Dee. Bana mimi nakutakia mwaka wenye mafanikio mengi zaidi na kila laheri tunapoingia. Wakati tuko huu mwaka tayari. Mambo mazuri ya kuja.
Alafu yako mengi sana mazuri. Saizi ni show juu ya show. Yaani hichi kutoka kwa department ya sports na gender kwa pamoja kutoka kwa waziri. Hii ni kama mwanzo tu. Kwa hiyo huu ndo mwanzo tumeanza. Kwa hiyo inakuwa ni show back to back kwa sababu sanaa inatoka Kilifi na sanaa imezaliwa Kilifi. All over tumekuwa Nairobi kupresent Kilifian artist, na saizi ni lengo moja la kujenga Kilifian na brand za music. Shampuzy Show pamoja na Habari 254 na Shampuzy Show tunakuwa kaa tuna flow hivi, tunasema happy new year kwa wote hivi, na nachomoka kwenye mic siko good CP.
Na habari 254. Au sio bana, hii ni Habari 254 TV na Shampuzy Media. So hakikisha kwamba unatufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii iwe ni YouTube, Facebook, Instagram, popote. Bana wazidi kupiga mastori kibao sana na wale wote ambao wameweza kufika kwenye hii Coastal Elegance bana 003 bana Fireworks kuletea mastori kibao wewe ambao umetulia pale, alafu nakwambia bana tutakutakia mwaka mwema bana 2024 bana yenye mastori kibao. Anyway, mimi kama kawa bana naitwa Shaban Francis na Mande the camera bana Fazul Halid bana mkali fulani ambaye anakupelekea mastori kibao sana ya Habari 254 TV. Na bidi ingia pale mtandao wa kijamii unapiga malike, alafu pia unajua tunakuletea mastori mengi, tunakuletea mastori kibao. Kwa hivyo ni wewe tu unakaa mkao kula, alafu nakupashia mastori kibao sana. Shaban Francis bana nyuma ya mic.